What's good everybody, my name is Ricky Kisalala sana and this is E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani na niko na binti wa Jerry, Sarafina Jerry Single Go. Mambo vipi?
Single girl gani?
Uko na mtu?
Akikusikia mwanaume wangu.
Uko ni nani? Nani?
We, huyu ana michezo babe. Babe, huyu ako na michezo aki.
Namwonea huruma.
Huruma gani unamwonea?
Ah, basi tunamwonea huruma.
No, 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 unamwonea huruma gani?
Basi.
Wewe utasababisha ya mali zisitolewe.
Sarafina. Sarafina.
Huruma gani unamwonea?
Of course kwa sababu akitoa mahari hazitodumu, itarudishwa hiyo hela.
Chi.
Havitodumu. Tunakujua.
Wewe ndo havijadumu, unafikiri mimi ni wewe?
Tunakujua, tunakujua. Bwana, kuna story ambayo tumeamua kudiscuss hapa na Sarafina. Wewe ukitaja platforms ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa streaming, haswa nyimbo za wasanii, kwenye top 3 yako, mitandao gani utaiweka hapo kwa ambazo ziko implemented zaidi ya Afrika?
Three. Spotify. Boomplay and na yeah, na YouTube.
Na YouTube au na?
Spotify, Boomplay na YouTube.
Okay. Sasa kuna orodha Sarafina imetoka ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande mzima wa Spotify na wanaingiza mkwanja mrefu sana kwa mwezi. Na katika orodha hiyo bwana iliyotoka, wasanii kutoka West Africa wameongoza sana. Na msanii wa kutoka South Africa katoka mmoja, you understand? Kwa hiyo hii list ni kama vile ya wasanii wengi wametokea West Africa. Tunafahamu kwamba Spotify ni moja kati ya platforms ambazo zinaingiza pesa nyingi sana. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hii platform kwa upande wa Afrika Mashariki imekuwa haifanyi vizuri sana. Na sasa hivi ndio kidogo angalau kuna mwamko. East Africa tumekuwa tukitumia sana YouTube. Na ndio maana wasanii wetu wanafanya vizuri sana YouTube kuliko kwenye mitandao mingine. Sasa this time now YouTube haingizi hela hivyo na wala haijawahi kuingiza pesa nyingi hivyo.
Hivi Spotify kuna kuwaga na podcast pia?
Yeah, zipo. Umeelewa? So Spotify sasa hivi inatumika sana, ni worldwide inafanya vizuri sana. Sasa hii orodha imetoka ya wasanii ambao wamefanya vizuri, na kwa upande wa East Africa hatujaingiza msanii hata mmoja. Can you imagine? Hatujaingiza msanii hata mmoja.
Very bad.
Very bad. Katika top 10 hatujaingiza msanii hata mmoja.
Mko huku mnabishana nani atatupeleka international.
Ehe, you understand?
Serious?
Of course wa Nigeria wana sababu nyingi ambazo zinawafanya pia hata wafanye vizuri kwa sababu ya namna ambavyo wao wameweza kujitawala na kufika mbali zaidi kimuziki na kusambaa kuwa wengi zaidi ulimwenguni.
Mind you, sio tu wao wameweza kimuziki labda kwa sababu wana wasanii wakali, lakini pia hili ni funzo ambalo kila siku tunafunzwa kwamba yani fanya yote ila jitahidi uwe na watu, connection.
Inasaidia sana.
Unajua watu wao wako sehemu mbalimbali na kwenye upande wa nini wa entertainment industry wa Nigeria wana watu wengi sana kwenye sehemu mbalimbali. Unajua mimi nikiwa balozi wako wewe naambukiza watu wengine. Yaani kwamba ninavyotangaza kwamba Ricky anaimba sana yule. Mtu mwingine naye, sisi tuna tabia ya kusambaza vitu hata kama hatujasikia, hata kama mimi sijui wewe unaimba sana. Nishaaminishwa kwamba wewe unafanya kitu poa sana. Nitamwambia na mwingine, nitamwambia na mwingine. And then hivyo ndo namna yako ya kuondoka hivyo. Lakini sisi huku kwetu sijui tumekuwa wagumu kutoa compliments kwa wenzetu, lakini pia hatuna watu wengi ambao wamesambaa duniani. Unajua sasa hivi ndo labda watu kutoka labda Tanzania niseme ndo wameanza labda wengine kwenda kufanya makazi yao nchi nyingine na nini. Hivyo ndo kusambaa kwetu, na hiyo ndo inaweza kuturahisishia kwenye muziki wetu.
Yeah, sasa orodha imetolewa na Africa Fact Zone kupitia ukurasa wao wa X ambao kimsingi wamekuwa wakitoa fact mbalimbali za kuhusiana na entertainment industry na uchumi na vitu mbalimbali. Sawa, wanasema Africa's highest earning artist on Spotify monthly. Yani hawa ni kwa mwezi tu wanaingiza mkwanja mrefu. Namba moja ameishikilia Wizkid ambaye yeye anaingiza dola milioni 1. Dola milioni 1 ukipiga hesabu ni zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania. Can you imagine? Mtu anaingiza kwa mwezi huu mmoja. Naona wasanii hawapigagi show ovyo ovyo. Sababu hiyo njaa hakuna. You understand? Lakini namba 2 inashikiwa na Burna Boy akiwa na yeye anaingiza dola 782,148.
Okay.
Burna Boy. Namba 3 inashikiwa na Tems akiwa anaingiza dola 660,210. Namba 4 inashikiliwa na Tyla akiwa anaingiza dola 607,804. Namba 5 inashikiliwa na Davido akiwa anaingiza dola 458,615. Yani competitor wa Wizkid hajafika hata nusu.
Just Spotify. That's
That's the biggest one. Spotify ndo kabisa kabisa sasa.
Bro.
Move on now.
Najua mnaumia team Davido.
Move on now.
Lakini ndio hivyo. Numbers wanasema numbers don't lie.
Nani team Davido, nani team Wizkid? Yeah.
Numbers don't lie.
Always.
Yes, sasa namba 4 na namba 6 anashikiliwa na Asake akiwa anaingiza dola 451,553. Namba 7 anashikiliwa na Omah Lay akiwa anaingiza dola 421,121. Yes, Omah Lay na 421,123. Namba 8 anashikiwa na Ayra Starr akiwa anaingiza dola 400,972. Namba 9 ni Rema akiwa anaingiza dola 367,973. Can you imagine?
Noma. Tanzania tujikongoje. Unajua mi moja kati ya kitu ambacho naamini, wakati wetu utafika, upo tu wakati wetu. Yaani kuna siku tutakaa hapa tunamzungumzia msanii kutoka Tanzania ndo anaongoza hizo orodha, lakini kama tu mashabiki mtaacha kushabikia vitu vya kijinga mkaamua kushabikia muziki. Yaani mimi na shabiki mwenzangu na shabiki mwenzangu na shabiki mwenzangu na shabiki, tuamue kwamba sisi tunaupush muziki. Unajua mashabiki, mimi nimekuja kuwashangaa kitu kimoja. Wanaacha kushabikia muziki, wanashabikia lifestyle ya mwanamuziki. Sijui unanielewa? Yeah.
Lakini si watengeneza na wasanii wenyewe hiyo.
Sawa, lakini ifike time na sisi tukubali tu kwamba sisi kinachotupeleka kwa msanii fulani ni muziki. Why don't we judge music? Tuna judge lifestyle. Kwanza huyu anaga wanawake wazuri, muangalie fulani. Bro, we better than that. Tuseme hii ngoma kali, alafu tuionyeshe ukali wake, tuzunguke kuisikiliza. Hii bana hii.
No, lakini pia Sarafina, naweza nikasema kwamba wasanii wetu hawakuwatengeneza mashabiki wao kusikiliza muziki kupitia Spotify.
Lakini pia sisi tuna exposure sasa hivi kama mashabiki, tuna exposure ya kujua kabisa. Kama hivi sisi tumeshajua kwamba Spotify wasanii ndo angalau wanapata pesa tofauti na mitandao mingine. Kwa nini hatuendi kama mashabiki tukubaliane kwamba sisi timu ya msanii fulani, tunakubaliana kwamba sisi kwa siku tunataka kila mtu atutumie screenshot akiwa amesikiliza. Sasa tuseme tunawekeza kwenye digital platforms, tusiseme Spotify peke yake. Tushajua digital platforms ndo zina okay, tutoe labda YouTube, which is tutakwenda tu kusikiliza. Tuseme labda Boomplay na Spotify. Tunaingia kule tunasikiliza muziki. Hata kama ni Audiomack, hata kama ni wapi, tunaenda kule tunaleta na screenshot kwamba mimi nimesikiliza mara kadhaa ngoma fulani fulani. Unajua lengo ni kumpush msanii, right?
Yeah, of course.
Na msanii kama msanii akifanikiwa, it means tutapata wasanii wengine. Unajua kuna vipaji vingapi vimekufa kwa kuamini muziki hauna pesa? Unajua ni vingapi mtaani vimekata tamaa kwamba nafanya muziki mpaka lini? Bora nikauze zangu viatu huko. Bora nikafanye zangu hivyo. Lakini in real sense unaweza ukakuta ni msanii ambaye angeamua kuinvest muda wake, akili yake, ubunifu wake kwenye kazi zake za sanaa, basi tungekuwa tunamzungumzia ni moja kati ya wasanii noma ambao wanatuwakilisha vizuri Tanzania kwenye mataifa mengine. Lakini leo hii wasanii tu waliopo A-list wana struggle namna ya kumaintain hiyo lifestyle. Kiukweli wanatuheshimisha sana, kwa sababu mimi sijioni kama nikiwa star, yani unawezaje kutopanda daladala daily, unapanda private car daily, unatakiwa uwe vificho vificho, uende sehemu ambazo watu hawakushangai. Una maintain vipi kama huna pesa?
Of course, lazima.
Wanajitahidi hata hicho wanachokifanya, lakini sasa tushajua kwamba hawa watu pamoja na kuwa wanajitahidi kufanya hivyo, hawana pesa hizo nyingi za kusema wanaingiza kupitia tu muziki, labda ma huko kwenye ma digital platforms na nini. Sasa kwa nini kama mashabiki msiache kutukana hao watu mitandaoni, sijui wamefanya nini, mwanze kusikiza ngoma zao, mwanze kubishana kwa facts. Kwamba sikia kwanza msanii, mimi sijai kuona hata wasanii, I mean mashabiki wa wasanii wanabishana kwamba msanii fulani ndo ana streams nyingi huko Spotify. Hey, ushahidi huu hapa. Tunataka ubishani wa hivyo. This is 2025. Tubadilishe ushindani sasa hivi. Tuache huo kwamba huyu kwanza huyu anaongeaga vizuri, huyu tumewajulia kupitia muziki. So let's do music now.
Okay.
Tuanze challenge za music. Yani tuwasikilize hawa watu kwenye digital platforms wapate pesa, right?
Tumekuelewa madam. Tumekuelewa madam.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera. Mama KB, nikukumbushe tu kwamba subscribe YouTube channel ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku na uweze kuburudika, kuelimika na mengineyo mengi kupitia Rick Media. Bye bye.